Kwenye kipindi chetu cha Shuhuda. Ni kipindi ambacho kinaelezea matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha ya watu kupitia madhabau ya God's Love Church kupitia mtumishi wake Apostle Frank. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nakaa Njiro karibu na shule ya Tanganyika. Kwa nimelala, dada ya kazi akaniambia, "Dada, dada, mtoto anajing'ata." Nikatoka kwa haraka. Kutoka hiyo nyumba tunaishi wenyewe tu na wanachuo. Yaani nyumba ya jirani ni wanachuo. Nikamwambia sasa tufanyeje? Nikamwa namwekea huyu kijiko. Nikamwambia toka hapo barabarani upige kelele, mtu yote tu atakusaidia. Wewe toka tu. Dada akatoka lakini hakupata msaada. Kidogo tu moja ikapita, tukawaambia jamani tunaombeni msaada, mtoto anakufa. Pale pale yule tu nikamwacha akawa mumwekea kijiko sasa. Nikatoka tu hapo barabarani sasa nakawa nasimamisha tu magari. Gari ya kwanza ikapita. Gari ya pili ya mama, nikamwambia mama samahani nisaidie mtoto wangu kapata tatizo. Pale pale akatuambia tulete mtoto. Mimi nikarudi kumchukua mtoto, lakini nikarudi nikasema mbona tena gari hatuioni? Nikamwambia sasa wenzangu tufanyeje sasa, maana ndugu zangu wanaishi Sakina, wanatafuta ninakokaa hawapapati. Kisha tukaona gari imegeuzwa. Tukamweka yule mtoto, kumweka mama akasema nyamazeni nyamazeni. Nikamwambia hapana mama atang'ata ulimi. Hapo wakasema tueni kijiko msifanye chochote. Sasa mimi ni Muislamu sikujua amemwaga nini kwa mtoto.
Nimekaribia nyumbani kuna kamto fulani pale. Napiga kona hivi nikakutana na mama. Amechanganyikiwa analia, anasema mama, mama, naomba msaada unipelekee mtoto hospitali. Mtoto wangu amepata degedege, amejing'ata, ameng'ata si ulimi. Mama nisaidie. Sasa mimi mwanzoni kaanza kufikiri kwamba siku hizi hata wanawake ni matapeli, si ndio? Nilikuwa na hofu kwa sababu giza limeingia, nikaogopa kwamba usikute labda nitapea, nidanganya hivyo, niwafanye wanachotaka kufanya. Kwa hiyo nikamwambia mtoto yuko wapi? Akasema yuko nyumbani. Nikamwambia kamlete. Hapo hapo nikawa nageuza gari, alafu nikashuka kwenye gari in case labda sio tu sahihi. Kwa hiyo niliposhuka kwenye gari nikaona sasa grupu ya vijana wanakuja na mtoto wamembeba kama maiti vile. Mwenye kubeba kichwa, mwenye kubeba miguu, mwenye kubeba hivyo, vijana wengi sana, afu wamepaniki, wanahangaika na mama mwenyewe amechanganyikiwa kabisa. Sasa ile amefika pale, nafungua gari naambiwa muingize, nikaambiwa maji ya baraka, maji ya baraka. Hapo hapo nikamnyunyizia mtoto maji ya baraka na walikuwa wamemwekea kidole kama sijing'ate. Hapo mara anasema leteni kijiko, leteni kijiko. Sasa nikaanza kuwatuliza, nyamazeni, mtoto hana shida, wakati wanaendelea kumwagia maji ya baraka. Walipomuingiza hivyo nikatokea mlango ule mwingine nikaendelea kumnyunyizia maji ya baraka. Huku wanaendelea wengine wakaendelea kumshika hivi. Nikaambia mwache, mtoto akaanza kulia. Nikaambia mtoto tayari yuko sawa, mwacheni, mwacheni. Alafu wao vijana wana mama kimbiza ondoa gari. Nikamwambia msipaniki, hamna, mtoto ameshakaa salama. Walipomwachia wakashangaa mtoto alikuwa yuko sawa.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi tafadhali kwa ajili ya Bwana Yesu, maana maji ya uzima yameingia ndani yake. Alikuwa katika hali ya kufa, lakini uzima kupitia maji ya baraka yameingia ndani yake na yakaibua tena uzima ndani yake. Mshangilie Bwana Yesu tafadhali. Karibu katibu.
Amen. Na mama yake alishangaa, sasa mama alikuwa anaogopa kwanza, wenyewe alitaka kumwacha mama nyumbani. Nikasema hapana, lazima tuende na mama. Nikasema kwa hiyo ikabidi tumpeleke hospitali. Walikuwa wanasema tumpeleke Mount Meru. Nikasema tuende tu hapo hospitali ya jiji kwa sababu nishaona mtoto ameshakaa sawa.
Tulipofika hospitalini wakasema mtoto haumwi kitu chochote, labda tu tukuwasaidie tumwekee bebe Phenobarbital.
Anaumwaje kwa mfano wakati daktari mkuu ameingilia kati? Karibu.
Tukakaa pale sasa, wakati mahali tumekaa kuna mama mmoja akaletwa, alipoletwa kwa muda mfupi akawa amekufa. Tukahamishwa chumba kingine. Wakati nimehamishwa ndugu zangu wakawa wamefika. Sasa madokta wanasema mtoto haumwi, labda mkiamua tu muondoke au mlale. Tukakaa pale kwa hofu, lakini tukaona sasa hamna kitu tunachokalia, maana wagonjwa wanaoingizwa ni wengi. Tukarudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani nikaona tu kwamba siwezi kukaa Njiro, niondoke niende Sakina. Nikaenda Sakina. Nilipoenda Sakina nikamwambia muandaeni mtoto tumpeleke wapi? Kanisani. Kwanza mama kabla hapo akaongea na mama yangu usiku, akamwongea naye sana. Mama akamruhusu akamwambia nitamruhusu asubuhi mje naye kanisani. Basi tukafika hapa tukasikiliza maombi na mtoto ndio huyo ambaye alipata shida jana.
Kamleta hapa mbele yenu na nyinyi muombe pia.
Amen, amen, amen. Shangilie Bwana Yesu tena kwa ajili ya mtoto na sasa ni mzima. Haleluya. Mama, labda nikuulize swali moja kabla hujaendelea na ushuhuda, kwamba hali ya mtoto tangu jana alipopata hayo maji ya baraka mpaka sasa hivi kuna tatizo lolote lililoendelea?
Hamna.
Hajapata tatizo lolote?
Hapana.
Mshangilie Bwana Yesu kwa sababu hiyo hali hautaiona tena katika jina la Yesu.
Mtazamaji wangu, na hayo ndiyo matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda katika madhabahu ya God's Love Church. Kanisa letu linapatikana Kijenge Mwanama, mitaa ya Skantan au Kibatisti, na ibada zetu huwa zinafanyika Jumapili saa 3 kamili asubuhi na Jumatano ni saa 10 kamili jioni. Karibu.